Wanasema habari mbaya inauza zaidi kuliko habari nzuri. Kwa hiyo hiyo ni strategy ambayo nadhani watu wanaoitumia wamegundua hilo kwamba nikisema kitu kibaya kuhusiana na msanii fulani ama na industry fulani nita trend. Kwa hiyo ndio hivyo wameshagundua, lakini at the end of the day unajua inatengeneza uadui ambao sio mzuri, sio kwa mtu kama kwa mfano kama kauli ya Otile aliyosema juzi, maana yake ni kwamba inatengeneza uadui kati ya Tanzania na Kenya, kitu ambacho sio kizuri. Of course alichozungumza inaweza kawa ana ukweli wake ndani yake ukilinganisha na ukubwa ambao wasanii wa Nigeria ama South Africa walivyofika, lakini kuna namna ukiangalia nyuma zaidi, mtu kama Otile amekuwa akiongea trash kwa muda mrefu kwa wasanii wa Tanzania. Nakumbuka kuna video moja ambapo alikuwa anawamock Diamond na Mbosso macheni zao, anasema yale ni mabati na nini, unaona. Kwa hiyo yeye ndo amechagua hiyo njia kuweza kutrash, kuongea vitu vibaya na anapata kuongelewa huko, lakini kama hiyo ni strategy ku win soko la Tanzania sana, kwa sababu zinakuwa zinaleta chuki, watu wanamuona kama vile labda anatafuta uadui na wasanii wa nyumbani Tanzania. Mi nadhani tu njia nzuri zaidi ya kulikuza soko la East Africa ni kushirikiana na kuonyesha upendo zaidi, kushirikiana si wenyewe, na naamini kwamba East Africa yenyewe ikishirikiana tofauti na nchi moja moja ndio inakuwa na nguvu zaidi kuweza kushindana na watu kama wa Nigeria. Kwa hiyo ni muda mzuri zaidi wa wasanii wa East Africa kushirikiana. Napenda kuona BN ambavyo wana ushirikiano na wasanii wa Tanzania. Uganda kidogo wamejitenga, najua ni kwa sababu ya lugha, lakini zamani ulikuwa unaona AY anafanya kazi na wasanii wakubwa kina Chameleone na Harmonize, shout out sana kwake, amekuwa akishirikiana na Waganda kwa kiasi kikubwa. Rwanda mtu kama nani huyu The Ben akifanya na Diamond, umeona alichokifanya kwenye Trace Awards. Hayo ndio mambo tunahitaji kuweza kuyafanya ili kuweza kushindana na wale. Tukikata tamaa tukaanza kusema kwamba hakuna msanii wa kimataifa Afrika Mashariki na kukata tamaa kama hivyo, hatuwezi fika popote. Unity ndio ambayo itatufanya tuweze kushindana na wale jamaa, kwa sababu kikweli wako mbali na mmoja mmoja, nchi moja moja ni ngumu kushindana nao.
Okay, sawa.
Kwa maoni yako nataka tujue sasa hapo kwa tumalize kabla tujaenda sehemu nyingine.
Yeah.
Kweli kwamba East Africa hatuna msanii ambaye ni international licha ya collab kubwa ambazo tuko nazo?
No, sio kweli, sio kweli. Hiyo ni kauli ambayo haina ukweli wowote, kwa sababu ukizungumza msanii international, maana yake ni msanii ambaye anajulikana nje ya labda tuseme mipaka ya Afrika, si ndio? Diamondplatnumz ana BET, nini MTV ameshinda mara mbili. Kiba amewahi kushinda tuzo, Rayvanny ameshinda BET, kashinda matuzo mengi makubwa. Unaona, Rayvanny amesha perform kwenye MTV EMA, si ndio? Sasa huo ndio international, perform na Maluma. Kwa hiyo si kweli kusema kwamba East Africa kuna msanii wa kimataifa. Hata Kenya kwenyewe kuna wasanii wa kimataifa kama Sauti Sol wamefanya tour very successful, wanajaza hizo arena ambazo of course sio kubwa kama wa Nigeria wanazojaza, lakini wanajaza full packed. Kwa international artist tunao Tanzania, East Africa. Kwa hiyo labda kauli iwe tu kwamba ule ukimataifa rank kidogo tunatofautiana. Unajua hata soka mchezaji wa Al Ahly sio kama mchezaji wa Real Madrid, lakini zote ni timu kubwa. Kwa hiyo tunapishana kwa rank hiyo, lakini ukisema kwamba East Africa kuna international artist, hiyo ni kauli ya chuki.
Okay, sawa. Brother Sky, kwa sasa hivi ukiangalia link yetu ya muziki wa Tanzania imepanda ama imemaintain pale pale, kwa sababu hatuoni international collaboration ambazo zilikuwa zinatoboa kama kipindi cha nyuma.
Okay.
Right now ni kweli iko kitu nafikiri kama nayo pia unakiona. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wamefanya collab na wasanii wakubwa lakini hazipenyi. Ni tume maintain pale pale ama tumetoboa zaidi kwa kuona?
I think tumekwama, tuna mkwamo ambao hii inasababishwa na kuwa na wawakilishi wale wale miaka yote. Nenda rudi ni Diamond, Harmonize naona anapambana, Rayvanny tunaona anapambana, lakini huoni watu wapya wakisogea hizo level. Ukilinganisha na mziki wa Nigeria ulivyo, unajua kuna hiyo akina Davido, Wizkid, Burna waishafika hiyo level kubwa, lakini kuna kizazi kingine kinakuja, Omah Lay, Ruger, sijui Benson yule na wengine wengi kina yeah, mnawajua nyie wengi sana. Kwa kila mwaka wanazalishwa wasanii wapya ambao wanakuwa na level ya kimataifa. Tumeona Omah Lay juzi Jaza arena na ana trend sio tu Afrika mpaka Marekani, mablog makubwa yanamzungumzia. Sasa hiki hakipo Tanzania kwa maana ya kwamba it's all about Diamond kila siku, yani ni yeye tu, ni yeye tu. Tulitegemea tuone kwamba kuna wasanii wengine, labda unaona mtu kama Treyzah amefanyikiwa, labda amekwenda kufanya yani amekuwa kiivo kwamba anachezwa kwenye ma TV ama kwenye social media na trend zaidi ya Tanzania na East Africa. Kwa hiyo tuko tunapiga jalamba, tuko pale pale, na hiyo ni kitu ambayo ikiendelea kwa muda mrefu sioni dalili nzuri kwenye mziki wetu.
Okay. Sawa, tuseme kwamba turudishe zile beefs, kwa sababu zile beef zilikuwa zinachangia kwamba okay, fulani kafanya collab na nani, basi mimi nitafanya na collab na mtu fulani. Turegeshe beefs, inaweza ikaleta chachu kama ile ya zamani kwamba Ali katoa kitu fulani, Hama atatoa kitu fulani, Ray katoa kitu fulani, basi Marioo atatoa kitu fulani.
Hiyo ndio itaua kabisa, kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi ukiona kwamba Diamond na Ali wakiingia kwenye malumbano, muda huo kunakuwa hakuna story nyingine kubwa, ama Harmonize na Diamond wakiwa wanajibishana kwa namna yote ile, unaona kwamba like industry inakuwa inawazingatia wao peke yao. Kwa hiyo hiyo ni mbaya, kwa sababu uadui huu pia hizi timu zinasababisha mashabiki kuwa wanawekeza attention yao kwa wao tu, wanashindwa kuwapokea wasanii wapya. Kuna muda msanii mkubwa kabisa anatoa ngoma alafu unashangaa views hata 5,000 kwa siku mbili hajafikisha, na ni msanii mkubwa. Maana yake ni kwamba attention iko kwa wale ambao tayari wana huo ugomvi. Kwa hiyo beef sio kitu kizuri. Naamini kwamba mziki mzuri na kufanya production kali na hizi connection ambazo wa Nigeria wanazipata ndizo ambazo tunataka kuzingatia zaidi. Ule ujanja ujanja ule na kutafuta trending na za mambo mabaya kuzungumziwa sio njia nzuri ya kufikisha mziki wetu ndani nje ya mipaka.
So far kuna wasanii ambao tuna classify kama ni medium artist, let's say kama Levatom Flavour, lakini tumeona ngoma zake zinapopenya kiasi kwamba mpaka nje tunashangaa. Afcon ngoma yake imechezwa, ngoma yake tu na Vanilla Body the same pia imetoboa kwenda nje. Unafikiri hawa wasanii wa medium wakipewa nafasi na my brothers ambao wametangulia kama kina Diamond na nani, kuna levels watafika? Kwa sababu mtu kama Asake leo hii, Davido, Asake hajapiga mikono ya Davido, katoka katika mikono ya ule rapper Olamide, kama sikosei, lakini Davido still anamsupport Asake, inaweza kama Voice International. Kuna haja ya wasanii wakubwa majianti kwa support ya wasanii ambao katika medium level bila kujali kwamba ipo katika record label ipi?
Yeah, ni njia nzuri, lakini sasa majianti ambao tunaozungumzia ni wale wale watatu wangapi? Kwa hiyo watafanya na wasanii wote, inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo hiyo sio njia sahihi ya kuweza kuwafikisha wasanii wengine nje ya Tanzania. Jitihada ziwekezwe zaidi kwenye investment. Wa Nigeria wana invest sana kwenye wasanii kwa maana ya marketing, kumpackage msanii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza tu waweze kuwa empower wasanii hao medium wao, waweze kuwa na mitaji mikubwa kufanya vitu vikubwa zaidi, tofauti na ilivyo kwa sasa. Ukiangalia mtu kama Jay Melody akiwezeshwa akiwa na capital kubwa zaidi, naamini anaweza kufika mbali zaidi alivyo sasa hivi. Kwa hiyo collab peke yake na Jans sio kitu ambacho kinaweza kawasaidia wasanii ambao ni wa kawaida au wanaokuja juu, wanaochipukia kimataifa kuweza kufika mbali zaidi.
Sawa.
I think naona tunaambiwa tuna nini huku, au sio?
Sawa, shukrani sana.